Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambapo tunaendelea ujumbe wetu wa Agano la Amani. Hii ni sehemu ya tatu na nina uhakika utabarikiwa. Ningependa tuombe kabla tuendelee. Mungu uliye juu mbinguni, Baba yetu muumbaji wa mbingu na nchi, tunasema ni asante kwa nafasi hii ulionipa kushiriki neno lako. Wabariki watu wako, ukawafungue masikio ya kiroho na macho ya kiroho wakapate kuona na kusikia na kuelewa. Roho Mtakatifu na kukaribisha ukaniongoze nikanene kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba yote nikiwa nimeamini. Amen. Mungu akubariki sana. Moja kwa moja ninaendelea somo hili la Agano la Amani. Sawa, nilikuambia kitu cha maana sana ni amani, na hii ni sehemu ya tatu. Sitaki kuongea mengi, nataka tuende direct kwenye maandiko. Tutasoma kwenye kitabu cha Isaya 54, that is Isaya 54 kuanzia mstari wa 4. Nina uhakika kwamba utabarikiwa. Kwa hivyo nitasoma hapo, na leo tunaenda kudeal na roho ya uoga, kwa sababu wengi kwa sababu ya uoga wamekosa kufika pale ambapo Mungu alitaka wafike. Kwa sababu kila mara ambapo shetani anataka kuiba tumaini, uoga analeta hofu. Kabla mtu ajinyonge, uoga hofu inaingia ya maisha. The fear of life. How will I handle this case? Watu watanibeba vipi? Watu watanielewa? Watu wengi sana kwa sababu ya hofu hata wameingia kwenye uongo ambao ni unnecessary. Unakuta mtu anaogopa kuongea kweli kwa sababu akiongea kweli anaona kama matokeo yatakuwa ni shida. Ndio unaona wengi wanaishi kwenye uongo kwa sababu ya hofu. Wapendwa, kitu cha kwanza ambacho kinafanya watu waishi kwenye dhambi ni kitu kinaitwa hofu. Na wapendwa, opposite ya hofu ni ujasiri. Hofu inaletwa na ibilisi mwovu shetani. Lakini ujasiri unaletwa na huyu Yesu Kristo na huyu Mungu. Kwa hiyo nataka tusome kwenye kitabu cha Isaya 54 mstari wa 4 moja kwa moja. Inasema hivi: usiogope maana hutatahayarika, wala usifadhaike maana hutaaibishwa. Hapa ni watu wa Mungu alikuwa anaongea nao, anawaambia kuhusu jinsi maisha yao yatakuwa. Kwa hiyo inamaanisha anaposema usiogope, hawa watu walikuwa wanaogopa. Ni taifa la Mungu lakini anaogopa. Ajui vile kesho yake itakuwa, ajui vile maisha yake yatakuwa. Anaona kama adui zake watamshinda, anaona kama hawatafaulu. Ndio akawa anasema hivi, anawaambia maneno ya Mungu, anasema hivi, usiogope. Anaongea kuhusu Israel. Nilikwambia Israel ni taifa la Mungu. Kuna mahali Mungu anasema Israel, usiogope Israeli, mimi ndio Mungu wako. Hebu angalia, anasema usiogope maana hutatahayarika. Wengi kutahayarika ni kama kuona hatari. Wengi waga kwa maisha yao wanaangalia hata kabla wafikie hatari, wanaona hatari. Nikawa nakwambia watu wengi sana maisha yao waga wanashindwa kabla hawajashindwa. Hawajakutana na kushindwa, lakini tayari kwenye akili zao wameshindwa, kwenye mioyo yao wameshindwa. Ngoja nikwambie mpendwa, nguvu ya mwanadamu inatokaga ndani yake. Kwa hivyo wakati ambapo ndani yako umeshindwa, ikija kwa reality utashindwa. Kushindwa waga haianzii wakati unashindwa. Kushindwa waga inaanzia na ndani, kile unawaza, kile unajinenea na kile unaamini ndani yako. Ndio maana hata hapa njia ya Mungu ya kushinda anawaambia usiogope maana hautatahayarika. Inamaanisha hawa wana akili. Kitu cha kwanza wanaogopa. Unapoogopa ndio unakuwa na akili ya kutahayarika, unaanza kuona shida. Mtu anaogopa kuvuka barabara kwa sababu anaona atagongwa na gari. Mtu anaogopa kuvuka bahari kwa sababu anaona atakunywa maji. Wana wa Israeli walipokuwa wanatembea jangwani, wamefika mahali wanakimbizwa na maadui, wamefika mbele zao, nyuma yao ni maadui wapo, mbele zao ni bahari kubwa. Tayari wakaanza kuogopa jinsi ambavyo watavuka. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, usiogope, kanyaga bahari. Wapendwa, ngoja nikwambie, wakati ambapo unakanyaga bahari katika ulimwengu wa kiroho, Kukanyaga bahari ni nini? Ni ile ishu unapitia, unapoikubali na kuiface kwa ujasiri hata kabla ya kuomba, kuna jambo waga linafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Sababu wakati unaogopa, shetani na mapepo waga yanajua unaogopa. Wakati una ujasiri, mapepo yote yanajuaga una ujasiri. Wengi wamefail kwa sababu ya kuogopa. Na ndio maana unaona mahubiri mengi ya vituko na uongo waga yanakuweka hofu, yanakuonyesha jinsi ulivyorogwa, jinsi ambavyo kuna mtu ulimpatia shilingi 5 akairoga, ndio maana hauna kazi kwenu, ndio maana hauolewi. Hayo yote ni mahubiri ya kuleta hofu kwa maisha yako. Lakini hapa unaona hawa watu pamoja na wana tatizo, wana hofu, ni matasa, wana hali ngumu. Mungu haongei kuhusu hali yao ngumu, anawaambia tengeneza, kwa sababu kuna tumaini. Panua mahema yako, fanya vikingi vyako viwe strong, kwa sababu kuna tumaini. Hapa anarudi anasema usiogope. Natumai msikilizaji wangu sasa unaanza kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Popote ambapo unasikia ni hofu inanenwa kwa maisha yako, jua kabisa sio Mungu. Hata awe ni mchungaji, hata awe ni nabii, anapokunenea mambo ya hofu kwa maisha yako, mambo ya kukatisha tumaini, mambo ya kushindwa, mambo ya haiwezekani, huyo sio Mungu. Mungu analeta suluhisho mahali ambapo hakuna suluhisho. Mungu analeta hope pasipo na hope. Haleluya! Asa anawaambia usiogope, maana hautatayarika wewe. Nimekuja nikwambie, kwa hiyo hali yako waweza kuwa unapitia hali ngumu, lakini wakati ambapo unamwangalia Mungu, kuna kitu kimoja. Haya yote naweza kukwambia, haya yote naweza kukwambia mambo mazuri, lakini kile ambacho kinasababisha yote haya ni wakati unamfanya Mungu kuwa tumaini lako. Wakati ambapo Mungu, ngoja nitakuonyesha huo mstari, sababu naweza kuambia maneno haya yote mazuri sana, ufurahie sana, lakini kuna foundation ya haya maneno. Ili haya mambo yafanyike kwa maisha yako, kunalo jambo la msingi ambalo nitakwambia kwenye mstari mmoja. Anasema usiogope, maana hautatayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa. Nimekuja nikuhakikishie, Mungu hawezi kukuaibisha, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena. Angalia hapa, Mungu ananenea mambo madhaifu. Kumbuka kuna neno wajane, kuna neno aibu, kuna neno kutahayarika, kuna neno kufadhaika. Mambo yote ambayo yananenwa yapo sasa ni mabaya. Hali yako saizi inaweza kuwa ni mbaya, lakini nataka ujue sauti ya Mungu inanena uzuri wote for the future. You have a bright future. You don't need to give up. You don't need to look behind. You don't need, hata kama mambo hayako sawa. This is the voice of God. Inasema pia mashutumu ya ujane wako. Mjane ni mtu asiye na mme. Mtu asiye na mme hanaga mtu wa kumpigania. Maisha yake ni yeye anajaribu kung'ang'ana, na hata anapong'ang'ana watu wengine wanamuonea. Kama ni wanawake wengine wanamtenga, kwa sababu wakimwangalia wanaona huyu atatuibia mume wetu, kwa sababu hana. Kwa hivyo nawahurumiaga sana masingle mother, kwa sababu wanayo sehemu ya kutengwa. Waga wanatengwa na watu. Watu wakikuona tu, unaweza kuwa wewe ni mwanamke mzuri hata hauna ubaya na mtu, lakini watu wakikuangalia, kwa sababu mume wako alikufa, wakikuangalia wanaona hitaji lako ni mume peke yake. Kwa hivyo wanaficha wame zao, hawataki uongee nao kwa sababu wanaona utawaibia. Wewe umewekwa katika hali ya wizi tu, umewekwa katika hali ya uhitaji tu, wanaona kama hakuna kitu kizuri cha toka kwako. Nimekuja kukwambia, hata watu wakikudharau, hata watu wakikutenga, usije ukajidharau. Ile final case ambayo unajipigia kwa maisha yao, akili ambayo unajiona nao ni ya maana sana kujenga maisha yako ama kubomoa. Waga anasema hata watu wote wakikudharau, jiheshimu na muheshimu Mungu na ujiheshimu. Utaona wapendwa, there is still hope. Biblia inasema hata kama mti ukiwa umekatwa, bado kuna matumaini. Ule mti utachipuka tena. I am here to tell you my wapendwa, utachipuka tena my friend. Haijalishi vile hali inakaa sugu, haijalishi vile hali inakaa jiwe, Haijalishi wamesema nini. Namshukuru Mungu kwa sababu maneno mengi ya wanadamu hayabadilishagi maisha. Maneno mengi mabaya ya wanadamu haifanyi maisha ya mwanadamu yawe mabaya. Lakini kile unajiambia chaweza kuaffect maisha yako. I really mind and I really care what I speak to myself, what I think about myself. Na najali sana and what God already said about my life. Maisha haya ukitaka kutoboa, ujue Mungu amesema nini kuhusu maisha yako. Na always God will speak positive concerning your life. Even mahali kuna negativity. Wana wa Israeli walikuwa slaves kwa miaka 400 without help. Mungu akaandaa Musa pasipo wana wa Israeli kujua. Hata usiku wa leo nimekuja kukwambia kuna Musa anaandaliwa mahali wewe haujui. So don't give up. Huyo Musa atatumwa na atakutoa katika utumwa. Wana wa Israeli walilia for so long, ikafika mahali Mungu akasikia kilio chao. Wapendwa, I'm here to tell you wapendwa, makanisa yaweza kuwa hawajasikia kilio chako, marafiki hawajasikia kilio chako, mke wako hajasikia kilio chako, mume wako hajasikia kilio chako, wote hawakuelewi, manabii hawajasikia kilio chako. But I'm telling you, there is something God is cooking tonight. There is something good God is preparing for you. Musa ameandaliwa, unaenda kutoka katika huo utumwa wapendwa. Just call upon the name of the Lord. Wana wa Israeli walikuwa wanalilia Mungu for so long mpaka wakavunjika moyo. They saw as if they will not receive help. They saw as if hawatatoka kwa utumwa wapendwa. When they had forgotten, Mungu anasema akaona, akasikia kilio cha wana wa Israeli. Oh God, Mungu usiku wa leo anasikia kilio chako. It doesn't matter watu wamekutenga. It doesn't matter mume amekuacha. It doesn't matter mke amekuacha. It doesn't matter that sickness imekutesa kwa muda wapendwa. Oh, may God see you through. Nimekwambia Mungu amekuandalia Musa. Unaweza kuwa haujaona, unaweza kuwa sasa hivi haumuoni Musa, hauoni msaada wako, hauoni njia ya kutokea. But I want you to have assurance because wapendwa, faith is being sure of things ambazo ziko hoped for. Wapendwa, these things God amekuwekea, it is true, it is sure that these things are there. Unaweza kuwa hauzioni, unaweza kuwa hauoni tumaini, unaweza kuwa hauoni huyo mume, unaweza kuwa hauoni huyo mke, unaweza kuwa hauoni huyo mtoto. Hali yako ya sasa unaitwa tasa, hali yako ya sasa unaitwa mjane, hali yako ya sasa hivi unaitwa single man, hauna mume, the age is gone. Wapendwa, haijalishi hiyo age ambayo unasema imeenda, age belongs to God. Yeye ndio hutengeneza youth, yeye ndio hufanya wazee. Wapendwa, hakuna uzee wala udogo ambao uko zaidi ya Mungu. I want you to have hope wapendwa, in the mighty name of Jesus Christ. Pokea nguvu mpya kutokana na Mungu sasa katika jina la Yesu Kristo. I'm telling you, Musa tayari ameandaliwa. Wana wa Israeli walikuwa wanateseka, Musa akazaliwa, bado wanateseka. Musa akalelewa, bado wanateseka. Musa akapelekwa kwa Farao, bado wanateseka. Wana wa Israeli, they were still calling upon the name of the Lord. It took time wapendwa kuwa katika utumwa, but one day God did it. I am here to tell you wapendwa, don't run here and here. Look for anointing oil, kutafuta vitambaa na vifagio. Don't look for special service. I'm telling you, God has already made a way. Wait for that way. Just lift up your hope, ukamgoje, weka tumaini lako kwa Yesu Kristo. Musa bado analelewa, Musa bado anakuwa. Wapendwa, Musa lazima atatumwa na atakutoa in that land, atakutoa kwa hayo magonjwa. Oh, umeweza kuwa umekuwa hospitali, umelazwa hapo, you don't know what to do, watu wamekusahau. As you listen this message, I want to speak to you. I want to speak to you and tell you there is hope. God is coming to you. God is lifting you up again. God is restoring your health in the mighty name of Jesus Christ. Weza kuwa umefutwa kazi, 7 years zimevuka, 5 years zimevuka, 3 months zimevuka, miaka imevuka. Don't give up. Kumbuka there is someone who was there at Bethsaida for 38 years, but It was not too late for Jesus. Jesus was still observing. Yesu alikuwa anamwangalia. When the time came, this man even did not call upon Jesus. Jesus came na akamtoa kwa ile mahali. Watu walikuwa wanamuacha pale. Inaweza kuwa ni miaka mingi watu wamekuvuka, watu wamekuacha, umekaa kwa hali yako, umekaa kwa shida zako, you don't know what to do, umekosa kazi, documents zako na masomo yako hayajakusaidia. Wapendwa, kunaye Musa Mungu amemwandaa. In the mighty name of Jesus Christ, don't give up, don't give up. Ndio nimekuja kukwambia usiku wa leo, usiogope. Mungu akawa anasema usiogope, don't fear. Ngoja nikuonyeshe kitu. When we talk about fear, ukisoma kitabu cha Isaya, Isaya chapter 35 verse 3 inasema, itie nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanye imara magoti yaliyolegea. My friend, I know you are going through that hard situation. I know umefika mahali mpaka unafikiria kunywa sumu, lakini listen to what God is saying, wapendwa. Mungu sio nguvu atakutia. Mungu anakwambia ni wewe ujitie nguvu. The book of Isaiah chapter 35 3, God was speaking to people ambao walikuwa wame give up, ambao walikuwa wanaona mwisho wao, ambao walikuwa wanapitia hali ngumu. Anawaambia nini? Isaiah 35, Isaiah chapter 35 verse 3 anasema itie nguvu mikono iliyo dhaifu, itie nguvu mikono iliyo dhaifu. My friend, umefika mahali you are weak. Unajua mikono ndio waga inafanya kila kitu. Mikono ndio inafanya mtu afanye kazi. Mungu anasema I shall bless the work of your hands. When your hands are weak, even blessing inakuwa ngumu. Unajua wengine wako kwenye kiwango whereby kile ambacho kitakusaidia mikono imekaa iko dhaifu, imeisha nguvu, haina nguvu, and you don't know what to do. This night nataka utie hiyo mikono nguvu, because that power is in you. There is power in you. Wapendwa, I want you to rise again na ujue mambo yatafanyika tena. Don't give up. Unaweza kuwa umekunywa maji, imebaki ni kichwa peke yake. Wapendwa, watu wa kawaida wanasema dakika ya mwisho yaweza kumwokoa mtu. Inaweza kuwa uko katika dakika ya mwisho. Don't give up. Don't give up. Ni wakati ambapo mama anakuaga kwenye delivery ward, yuko pale, amekuwa amebeba mimba for 9 months na ni wakati wa kuzaa. Daktari anamwambia push, push. Ukigive up mtoto anaweza kufa. Don't give up. Continue pushing. Hata kama nguvu imeisha, your last strength, push again and again. Mtoto atatoka, mtoto atatoka. Daktari hana uwezo wa kutoa mtoto. You must push. Your energy inahitajika. Even now wapendwa, ndio neno la Mungu linasema God who is all powerful in the book of Isaiah chapter 35:3 anasema itie nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Magoti ni sehemu ya miguu. Magoti yakiwa wika, miguu haiwezi kutembea. Wapendwa, this night nataka magoti ukayatie nguvu. Give yourself strength, hata kama unasikia huwezi tembea. Watu wote ambao Yesu aliwaponya. Kumbuka yule kiwete alikuwa pale, alikuwa Bethsaida yule kiwete ambaye alikuwa in the beautiful gate in the book of Acts chapter 3, yule ambaye alisimama alikuwa kiwete for so long, alikuwa anaomba pesa, yuko pale. Wapendwa, Paulo walipokuwa John na Peter walipokuwa wanaenda katika hekalu, wakamwambia pesa na dhahabu hatuna. Wapendwa, you don't need money to be strong. There is a strength you need ambayo pesa haiwezi kupatia wapendwa. There is a strength you need ambayo haiwezi kununuliwa, iko ndani yako. Yule kiwete akaambiwa na John, akaambiwa na Petro, simama in the mighty name of Jesus Christ. Hatuna pesa za kukupa, hatuna fedha za kukupa, hatuna dhahabu, lakini katika jina la Yesu Kristo simama. Naye akamshika mkono. Alipomshika mkono yule kiwete akaamka. This night nataka ujitie nguvu, hiyo miguu, hiyo mikono iliyo dhaifu, jitie nguvu. Waweza kuwa umekuwa discouraged, umezungukwa na habari mbaya, umepoteza mtoto, wanakuambia huyo mtoto atakufa. Ni wengi wamepotea tukakuta wameuliwa. Give yourself strength in the Lord, huyo mtoto atapatikana.
Ni wengi wamekwambia ndoa yako ilivunjika, wengine wakakwambia mabibi wakienda hawarudigi, wengine wamekwambia mabwana wakienda hawarudigi, utalea watoto vipi, utatokelezea wapi, hauna kazi. Nataka hizo ripoti zote mbaya, you vanish them away in Jesus name. Daktari amekwambia you have cancer and you are going to die within 1 week, within 3 weeks, within a month. I want you to vanish away that evil report. Don't take it in your heart. Mikono iliyo dhaifu, miguu iliyo dhaifu ikatiwe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Receive new strength in the mighty name of Jesus Christ. Waweza kuwa hospitali, waweza kuwa kwa hiyo hali, nataka useme maneno haya, useme mikono iliyo dhaifu ninakuamuru sasa katika jina la Yesu Kristo, pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Ukiwa hospitali, nataka upokee nguvu mpya. Ukiwa katika hiyo hali ngumu, nataka ukiri kwa kinywa chako useme ninapokea nguvu mpya sasa. Nataka ukiri kwa kinywa chako useme ninajitia nguvu mpya sasa. Mikono iliyo dhaifu, nataka utabirie hiyo mikono yako. Hauhitaji mtu akutabirie, hauhitaji yoyote. Ndio hapa unaona Mungu hamwambii na kutabiria, anamwambia kwa sababu huyu huyu ambaye mikono yake iko dhaifu ako na nguvu. Anamwambia itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Una uwezo ndani yako. There is power in you. Kuna nguvu ndani yako ya kufanya tena usimame. That power is not, haitokani nje yako, iko ndani yako. Una uwezo. Nataka uamke, ujipe tumaini tena. Ndio akasema itie nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Sikiliza mstari wa 4. Tunapigana na hii roho ya hofu. Anasema nini? Waambie walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa nyinyi. Nimekuja usiku wa leo nikwambie, haijalishi ni hali gani uliopo wapendwa, Mungu yupo hapo akuokoe. Ondoa hofu wapendwa. Hofu inaleta udhaifu, hofu inaleta failure. Wapendwa, hata kama umefika imebaki dakika ya mwisho, don't give up. That last minute can save a man. Huyo ni mwanadamu amesema. Sikija kwa Mungu wapendwa, sio kubahatisha, it is assured. Ndio maana Mungu anakwambia panua hiyo hema, panua hiyo hema, mikono iliyolegea, magoti yaliyolegea yatie nguvu tena. Usiku wa leo I command you in the name of Jesus Christ, pokea nguvu mpya in Jesus name. Nataka useme amen. Waweza kuwa unahitaji ushauri, waweza kuwa unahitaji advice, waweza kuwa unahitaji msaada. Nipate kwa hii namba 0706 266 955. Nitakusaidia, tutaungana na wewe, nitakushauri katika kila hali. Mungu atakusaidia. Mimi Mungu ananitumia tu kama chombo. Ukitaka msaada, ukitaka maombi, ukitaka ushauri, umekosa mahali mwelekeo, ume give up, umefika mwisho kwa maisha, you can call me. Nitakuelekeza mahali ambapo tuko kanisani na Mungu atakusaidia. We shall pray together na utapokea nguvu mpya kutoka mbinguni. God bless you. Amen, amen, amen.